Mimi ni shabiki kindakindaki wa Hassan Mwakinyo.
Aha, sawa.
Unajua ni nagalagala yani.
Unaelea yani.
Yes. Mimi ni shabiki kindakindaki wa Hassan Mwakinyo.
Unaelea kwenye mahaba ya Hassan Mwakinyo.
Yes.
Kwa tunaenda kuangalia ile hukumu ni halali kwa mujibu wa kosa alilofanya Mwakinyo. Sasa Mwakinyo alimesa wapi? Aliamini kwenye matamshi zaidi kuliko documented.
Sahihi.
Kwenye migogoro ya kisheria.
Kama ndo kwanza unafungulia TV yako, hii ni namba 10 ya TVE na tuko hapa ikiwa tunakwenda kuianza safari kwa kutazama Kickoff number 1 siku ya hii leo. Esther Maongezi niko hapa, mzee wa Jambia Wilson John Oruma yuko hapa pia, Mpwatigana Lukinja pia yuko hapa na mimi, na bila shaka tumeamka sawa bin sawia. Mzee wa Jambia, mbona kama unakuja na kuanza kulalama hivi eh? Shida inaanzia wapi? Yani huoni hata raha kuwa karibu na mtoto mzuri kwamba siku yako inakwenda kuanza vizuri pia kwa muda huu hapa wa saa 6 mpaka saa 9 alasiri.
Timu nyumbani inashambuliwa.
Unataka nikavae suti yangu kama jana ile na kile kina nini simame kama advocate?
So, Kickoff number 1 leo tunakwenda kutazama taarifa ikimuhusu bondia kutokea hapa nyumbani Tanzania, Champezi Hassan Mwakinyo, na taarifa ya kufungiwa kwake kwa muda wa mwaka mmoja kuto kujihusisha na mchezo huo wa masumbwi na faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuto kupanda ulingoni. Hii inatoa taswira gani kwenye mchezo wa boxing hapa nyumbani Tanzania? Je, haki imetendeka? Je, kuna kitu ambacho hakikukaa sawa sawa bado kinazidi kushikiliwa msimamo? Lakini tunazo pia taarifa zikihusiana na promotion ambayo iliandaa pambano hilo na lenyewe likija hadharani na kuelezea kile ambacho wapo nacho mara baada ya TPBRC ama commission ya ngumi za kulipwa hapa Tanzania kuweza kutoa hukumu hiyo. Wao promoters pia wana jambo lao ikiwa hawaridhishwi na maamuzi ambayo yametolewa na TPBRC. Tuko kuitazama taarifa ikimhusu Champezi Hassan Mwakinyo na kufungiwa kwake mwaka mmoja kuto kujihusisha na mchezo wa masumbwi. Jana tumeshuhudia taarifa kutokea commission ya ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania TPBRC ambayo ilieleza taarifa yake pale, lakini kubwa zaidi ikielezea hilo kuhusiana na wao kumfungia kwa muda wa mwaka mmoja na kulipa faini ya shilingi milioni 1 ndani yake. Tuanzie hapo kwanza.
Sababu hapo wanasemaje?
Hii kuto kupanda ulingoni kwenye pambano lake ambalo lilipangwa kupigwa tarehe 29 mwezi uliopita.
Okay.
Pambano lake ilibidi mwanzoni apigane dhidi ya Ukwiri na baadaye akabadilishiwa mpinzani akaletewa Indongo Julius kutoka kule Namibia, na Mwamba Hassan Mwakinyo hakupanda ulingoni, na sababu kubwa ambayo yeye alitoa mwanzoni ni kukurejesha mzee wa Jambia ilikuwa ni kuto kufikia makubaliano, yani kuna ukiukwaji wa makubaliano ya kimkataba ambayo yalimfanya Hassan Mwakinyo kuto kupanda ulingoni, lakini baadaye vyanzo vikaelezea vitu vingi ya kwamba Hassan hakuwa na hoja katika kile ambacho akiliweza kutolewa.
Yeah.
Hatimaye TPBRC ikafikia hukumu hiyo.
No, mimi kwanza ni declare interest.
Okay.
Yes, mimi ni shabiki kindakindaki wa Hassan Mwakinyo.
Aha, sawa.
Unajua ni nagalagala yani.
Unaelea yani.
Yes. Mimi ni shabiki kindakindaki wa Hassan Mwakinyo.
Unaelea kwenye mahaba ya Hassan Mwakinyo.
Yes. Yes, ni aina bondia ambaye mimi namkubali kwa sababu ameamua kuseti standard yake.
Hongera sana
Sawa, Hassan ameamua kuseti standard yake. Unajua Esther, wanasema kuna kile unachopata alafu kuna kile ambacho unastahili.
kukipata.
Hiyo ni vitu viwili tofauti. Unachokipata na kile ambacho unastahili kupata.
Unacho
Sasa wengi huwa mabondia wengi huwa wanaishia tu kwenye kile ambacho wanakipata,
wanakipata. Okay. Sicho wanachostahili.
sio kile ambacho wanastahili. Mimi kuna mapambano mengi tumeshashuhudia, promoter anaingia pale nani pale ukumbini, anakusanya pesa kwa watu, afu ndo pesa kwenda kumlipa bondia. Umeelewa? Hiyo ni mara nyingi tu hiyo issue kama hiyo nimeshuhudia. Lakini sasa vitu kama hivyo ukikutana na Hassan Mwakinyo hawezi kukubalia.
So ametengeneza standard ya kwake. Na yeye Mwakinyo mara nyingi anapigana kwa terms zake yeye. Sawa, na kwa sababu ni brand yake ambayo ameitengeneza. Ukifuatilia lile sakata tangu mwanzo na ukimsikiliza Hassan alichokuwa anakizungumza, yeye anasema kuna vitu vya msingi ambavyo kwenye meza ya mazungumzo, unajua kwenye meza ya mazungumzo kila mtu alileta vya kwake. Mapromota wale ambao walikuwa na pambano walileta vya kwao, na Hassan akaweka vya kwake mezani kwamba bwana, ili pambano ili ifanikiwe, mimi nahitaji 1 2 3 vifanyike, sio?
Ndio. Mezani.
Lakini anazungumza kwamba wale watu hawakuwa wamekubaliana na vitu vingi ambavyo Hassan Mwakinyo alikuwa amependekeza, sio?
Alikuwa anavihitaji. Na kwa kujazia MZEE wa JAMBIA havikuwa kwenye mkataba.
Mpaka yeah.
Yani yalikuwa ni mazungumzo ambayo walikuwa wanayazungumza, lakini mwisho wa siku hayakuwa kimaandishi, hayakuwa kwenye mkataba.
Hiyo kwa mujibu wa promoter.
Kwa mujibu wa promotion. Kwa mujibu wa promoter.
Kwa mujibu, yes, lakini ukimsikiliza Hassan anasema ni vitu ambavyo vilikuwa kimkataba. Yeye aliwaambia
Mbona promoter wakati wa mkutano na waandishi wa habari MZEE wa JAMBIA waliweka pale mkataba, waliuanika hadharani, Mpwa pia atakuwa shahidi, tuliona mkataba ulianikwa pale kwenye press conference na hivyo vitu havikuwepo ndani yake. Na ukitazama mwanzoni hata wakati hili linazungumzwa, Mpwa utakumbuka wakati wanaenda kupima uzito, walizungumza pale mara baada, of course Hassan alikubali, akaenda akapima uzito na kila kitu kilikuwa
na wale alikubali. Unakumbuka
kwa sababu ya pengine hayo mazungumzo ya awali ambayo walikuwa wanayazungumza.
walimhakikishia kwamba tutakubaliana. Sawa, walimhakikishia kwamba kabla ya fight hivi vitu ambavyo kwa sasa hatukubaliani, nenda kapime, mpaka fight ikifika tutafikia makubaliano.
Makubaliano.
Umeelewa? Na mwisho wa siku wewe mtu ambaye umeandaa pambano, ambaye ndo mwenye event yako, sawa, tukio lako kubwa ni Hassan Mwakinyo.
Ndio.
Unajua ndio maana kwa wenzetu mpwa hawa kina Floyd Money Mayweather watengeneza pesa nyingi sana. Na ndio maana
Mabilioni ya shilingi. Mabilioni ya shilingi.
billions of money, unajua? Na imefika hatua wakawa na wakatengeneza promotion company za kwao, kampuni za promotion za kwao za kuwasimamia wao na vitu vyao na issue zao zote za mikataba. Umeelewa? Kwa sababu ya conflict kama hizi ambazo zilikuwa zinatokea kwenye negotiations kuelekea kwenye
Kwenye mapambano.
mapambano. Sio?
Sawa, MZEE wa JAMBIA baki hapo hapo kwa sababu tangu mwanzo ulishatuwekea kwamba wewe ni shabiki kindakindaki wa Hassan Mwakinyo, ni timu Mwakinyo.
Ni timu Mwakinyo.
Huenda hiki ambacho anakizungumza hapa Mpwa kivyovyote vile lazima atabaki kwenye side ya Hassan Mwakinyo kwa sababu ana declare interest na ametuzungumzia hapo tangu mwanzo. Mpwa, tukae hapa ambapo kwenye hukumu iliyotolewa na TPBRC ya kumfungia mwaka mmoja na faini ya shilingi milioni 1.
Mwaka mmoja.
Hii inaleta taswira gani sasa kwenye mchezo wa boxing?
Yes, kwanza kabla ya kuangalia taswira inayoletwa na hukumu ya Mwakinyo ambayo jibu lake it is obvious liko wazi. Kwa sasa bondia mkubwa nchini Tanzania Mwakinyo, lakini unapokwenda nje ya sheria haimwangalii ukubwa wa mtu.
Yes.
Kwa hii inatoa funzo kwa yoyote, maana michezo yoyote kwenye engo ambayo inahusisha mikataba. Tukienda kuiangalia hukumu, nilimsikiliza kwa ufasaha mkubwa sana George Silas, katibu wa commission iliyohusika na ndio aliosoma waraka wake wa kumfungia Mwakinyo.
Huwa ya ngumi za kulipwa. Okay.
Kitu pekee nilichoenjoy, hakuna hukumu katika utaalamu wa mambo ya sheria. Kunasema kuna aina ya makosa, kipengele cha makosa, alafu na adhabu kwa yule mtu ambaye amekosa kutokana na aina ya kosa lake.
Anayokutana nayo.
Kwa hiyo tukubaliane, Mwakinyo hajaonewa kwenye eneo hili, ameadhibiwa according to kosa lake. Baada ya pande zote mbili kukubaliana kuhusiana na pambano kabla hajabadilishwa mpinzani na baada ya kubadilishwa mpinzani, Mwakinyo alikuwa na claim kwamba kama kuna kampuni moja itatakiwa kufanya kazi za siku ya fight yake, yeye hataki. Mistake aliyoifanya hakuweka documented, si ndivyo?
Ndio.
Ilikuwa ni oral au verbal, wengine wanatumia neno hilo ya kimaongezi. Sasa tunapokuja kuangalia kanuni za bondia aliyekataa kupanda ulingoni wakati taratibu
Zimeshawekwa.
zimeshawekwa ni nini? Anasema George Silas kwamba hukumu Ni faini ya shilingi 300,000 na isizidi milioni 1.
Milioni 1.
Tunarudi kuiangalia hukumu ya Mwakinyo, ipo pale ndani. Kwenye kufungiwa wanatoa muda wa kwanza na muda wa pili, kwa maana labda ni hukumu ndani ya miezi 3 au 6 mpaka mwaka. Kwa hiyo tunaenda kuangalia ile hukumu ni halali kwa mujibu wa kosa alilofanya Mwakinyo. Sasa Mwakinyo alimesapu wapi? Aliamini kwenye matamshi zaidi kuliko documented.
Sahihi.
Kwenye migogoro ya kisheria, baba mama, tunafahamu document ndo kila kitu. Anasema George Sellas kwamba tulipoipitia mkataba hakuna sehemu unaosema kwa upande wa Mwakinyo kwamba kama fight yangu itahusisha kampuni fulani sitocheza. Kama ingekuwa documented, kauli hii imehamishwa kutoka kwenye matamshi kwenda kwenye paper, maana yake ingemlinda wakati wa hukumu ile kwamba hichi kitu kilikuwa sehemu ya maridhiano, sehemu ya makubaliano.
Angekuwa na hoja kuja kwenye maandishi, yes. Ndio.
Kwa hiyo Mwakinyo yuko sahihi. Kwa hiyo hapa anatajwa kama mtu ambaye amemisbehave, ameukana mkataba, ndio maana amekwenda kuadhibiwa kwa
Mzee wa Jambia, umemwelewa vizuri Mpwa. Yaani wakati unamtetea bondia wako pendwa hapa Tanzania, hakuna jambo ambalo lilikuwa halipo sawa sawa kwa upande wake. Na siku zote huwa tunazungumza, tunasema mali haipotei, wanasemaje Mpwa, bila daftari
mali bila daftari.
mali bila daftari hupotea bila habari.
Yes,
Ambayo
Ndicho ambacho amekifanya Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo alikuwa na hoja pengine katika hiki ambacho anakizungumza, alizungumza kwa kuongea tu hivi na promoters ya kwamba bana, mimi hii kampuni mnayotaka ije isimamie pambano langu, mimi sina maelewano nao kwa sababu kaka yangu wa kuzikana naye walimchukua, yupo kule na hawako tayari, mimi sipo tayari kufanya nao kazi. Zingekuwa zipo kwenye maandishi, pengine leo hii tusingezungumzia hiki ambacho kimetokea kwa upande wa Hassan Mwakinyo. So bado kuna kitu mabondia wetu, Mzee wa Jambia, wanatakiwa wajifunze, wanatakiwa waweke sawa sawa ili kuondokana na hizi sintofahamu za hapa na pale, na mwisho wa siku wawe safe pia. Yeye mwenyewe ana kampuni yake Hassan Mwakinyo, why asingetumia pia?
mimi unajua, kwa sababu Mwakinyo ameshapiga fight nyingi sana za international fight. Nafikiri hakuna bondia nchi hii ambaye amefanya international fight kubwa kumzidi Hassan Mwakinyo. Umeelewa?
Ndio.
Yes. So swali ni kwamba why as why scenario kama hii kwenye hizo international fight kwa nini hazijawahi kutokea?
Na ngoja ngoja ngoja, taratibu. Of course hizo za kimkataba hazijatokea, lakini kuna vitu vidogo vidogo, achana na lile alopigana na Sam Eggington ambalo alishinda, lakini hili la juzi ambalo alipoteza, ili ambayo alipoteza Mpwa
la Liam alipoteza kiwepesi kule Uingereza kwa
Na
kiwepesi kweli kweli, na kia ndo nilitaka nije hapo hapo.
Liam, ambao sababu alisema viatu
Bondia mkubwa kama Hassan Mwakinyo unaenda kwenye fight kubwa Uingereza, sehemu ambayo unajua unaenda kuanza mwanzo mpya pale ambapo uliishia mwaka 2008. How come unapoteza pambano kirahisi?
na 18
Na ilikuwa 2018, yes, asante Mpwa.
na 18
How come unapoteza pambano kubwa kiurahisi kama lile, na sababu kubwa ya utetezi inakuwa ni viatu? Kwa ukubwa wa, yani mimi nataka tuongee tu Mzee wa Jambia, kwa ukubwa huu ambao wewe unamweka Hassan Mwakinyo anatakiwa kutoka katika hizo level.
sasa no. Sasa wewe umechukulia kiurahisi, sio? Kwa sababu umeitemu kama ni urahisi kwamba sababu yake yeye ametoa kwamba amebanwa na kiatu, sawa?
Kwa sababu viatu vyake vilisauliwa airport.
Yes. Sawa. Wewe ukaichukulia kwamba ni sababu nyepesi kwa context yako, kwa namna ambavyo wewe umefanyaje wewe.
Na mimi najaribu, mimi sijasema, mimi najaribu tuiweke hapa hoja tuidiskasi kwa pamoja.
Sasa si ndio ulichokisema kwamba
Ndo nasema nimeileta ili tuidiskasi kwa pamoja, Mzee wa Jambia. Kwa bondia mkubwa ambaye wewe una mtem kwa upande wako, inakuwaje anatoa sababu?
Kwangu mimi haikuwa sababu ndogo. Kwangu mimi haikuwa na sababu ndogo.
Lakini kwa ukubwa wa Hassan alivyofika alishindwa kutafuta viatu vingine ambavyo vitamfiti sawa sawa, akaingia kwenye fight mpwa wangu na akapigana na tukaona ubora wake.
Yes, kama nobody. Sasa hayo ni maswali unayojiuliza wakati uko hapa nyumbani. Sawa? Uko hapa TV, hayo ni maswali ambayo umekaa unajiuliza. Nobody alikwenda kwenye eneo la tukio, sawa? Akajua picha nzima. Sawa? Ambayo imefikia Hassan anashindwa kupanda.
amevaa viatu vimembana.
Yes.
Viatu vilimbana akapata enka kwenye mguu.
Yes. Usimuelewa. So hizo ni stories ambazo tuko nazo hapa. Mimi nazungumza, yes.
Ni yeye alizungumza.
Mimi nazungumza kwenye fight zote ambazo tumeona Mwakinyo amekwenda kufight international.
Sawa, hatujawahi kuona issue za changamoto za kimkataba kama hizi.
Na mimi pia nimesema hatujaona hizo changamoto za kimkataba.
So umeelewa? Yeah, so kwa aina pia ya promoters ambao tuko nao, mimi bado hapa kwa Hassan Mwakinyo kwa sababu ziko stories nyingi, sawa, za mapromota kuwalalia mabondia, sawa.
Lakini kwa kesi hii hakukuwa na hiyo na hiyo lawama.
Kwa nini siwepo? Kwa nini siwepo?
Hivi uli ngoja hivi uliwasikia vizuri promoters?
Why Mwakinyo haja fight, eh? Nimewasikiliza.
Vizuri sana.
Hassan umemsikiliza? Wewe Hassan umemsikiliza?
Hassan ya kuongea, angetoka na yeye angetuelezea.
Ah ah, acha sasa hivi mwanzo Hassan alizungumza.
Day one ile baada ile alifanya tena interview na media kadha wa kadhaa.
Alizungumza. Sisi tunafanya interview hapa juu kwenye redio.
Yes, alishare maeneo mengi sana ile tatizo, lakini cha kukazia ni huku kwenye hukumu, yani kilichotokea kwenye hukumu, kwa sababu vitu vyake vingi vimeonekana yes, alikuwa na mashiko.
Ndio. Kilichotokea havikuwa na mashiko.
Na hata tukirudi nyuma, kuna pointi moja tunaiacha ambayo ni faida kwa mtu kama Mwakinyo. Kwenye kesi iliyopita anapopambana na Liam, ikatoka sababu ya viatu.
Ndio. Ya viatu.
Pale inaonyesha poor management ambao inatakiwa kuwashua bondia yuko safe kwenye kila engo mpaka anapoingia ulingoni na hata anapotoka.
Ulingoni. Sahihi.
Lakini kwa level ya Mwakinyo aliyofikia, ilikuwa inapaswa kuwa na endorsement ya viatu vya kutumia kwenye boxing yake ambavyo kwenye mkataba mara nyingi inakuwa inaandikwa kwamba
Sahihi, sahihi.
Na tuwai sasa hivi si Mwakinyo ana ile management ambayo aliingia nao hapo katikati.
kuna muda alikuwa anafanya kwa na Dewji huku kwa Mo. Yes, lakini I don't know.
Akaacha huku, baada hapo kuna management nyingine ambayo aliingia nao nani, aliingia nao mkataba.
Yes, ambao kwa level ya Mwakinyo,
Ilikuwa ni kampuni ya betting, I think.
kwa level ya Mwakinyo,
MZEE wa JAMBIA.
So nasema promotion company.
Okay.
yes, kwa level ya Mwakinyo ilikuwa inapaswa awe na endorsements ya kits, si ndivyo? Fighting kit ambayo ingehusisha labda viatu, bukta ya kampuni fulani.
Na kungekuwa na option.
Yes.
Kwa sababu kama kampuni ipo, maanake hizo option pengine zingekuja hata tatu.
Yeah. Yes, na ambapo kunakuwa na jukumu kutoka kwenye upande wa kampuni kufikisha vitendea kazi vya player. Labda ataweza kuwa na kiatu cha kwanza, cha pili, cha tatu, sijui kwenye ugumu wa boxing. Unajua boxing tunazungumza inachezwa dakika kama mapambano 12, kama nani round 12,
Round.
Around it, yes.
dakika tatu tatu, tunazungumza 36. Siamini katika dakika 36 buti zinaweza zikapasuka tatu. Kwa hiyo yes, panapaswa unapokwenda kwenye pambano, ile kampuni ambayo inakuvesha iwe imekuletea vitendea kazi ambao wanaamini vitasurvive mpaka nani iishe.
Haiwezekani. Yes.
Na kama ni iko documented, mnaweka mipangilio mizuri. Mtu wa upande wa kampuni mpaka kufikia lini, yani kabla ya pambano muda gani awe amekabidhi vitendea kazi vyako, umetest, umekaa vizuri, swala lile lisingetokea. Kwa hiyo lile tunafunika kombe, mwanaharamu apite, kwa sababu hatuja advance katika level hiyo.
Mwanaharamu apite, sawa. Kwa level hiyo bado, yes.
Yes, lakini tunarudi kuangalia kwenye sakata hili la sasa, unaona kwamba kuna uswahili uliingia nje ya mambo ya kisheria ya kikanuni, ndio maana amekwenda kuadhibiwa.
Uliingia. Mpwa, umeongea vyema sana na kupitia kwa kampuni sasa ile ya promotion kwa maana ya PAF, mara baada ya TPBRC kuweza kutoa hukumu hiyo, wenyewe wakazungumza na kikubwa wanataka kukata rufaa kwenda kwenye kamati ya rufaa ya commission kueleza ya kwamba hukumu haijawazingatia wao Mpwa, kwa maana ya kwamba wao pia wamepata hasara kubwa na majina yao pia yamechafuliwa kwa kile ambacho kilitokea, na wao walihisi ya kwamba ile hukumu pia ingewataja na wao kulingana na hasara ambayo waliipata, na utakumbuka waliainisha takriban milioni 500 na zaidi ambayo waliipata. Kwa hiyo bado kuna kitu ambacho wanataka kifanyiwe zaidi, kwa maana ya wao hawajaridhishwa na kile ambacho kimetolewa kwa Hassan Mwakinyo.
Kwani hii hukumu ya Mwakinyo ni conclusive?
Hapana.
Hii ni conclusive kwa TPBRC, lakini kwa maana ya PAF hata wenyewe barua yao ya TPBRC inaelezea kwamba bado wana room wao wenyewe PAF promotion kuweza kwenda mbali zaidi, kama ambavyo mwanzoni walisema wanataka kwenda mahakamani.
Yaani nasema hivi, au Mwakinyo mwenyewe akaja kukata rufaa.
Yes, hakuna hukumu ya
Vyote vinawezekana, vyote
Sio?
kwanza
vinawezekana, yes.
Ndo maana nasema tunaweza tukakaa hapa kwa mfano tuka conclude kulingana na hii hukumu ambayo ambayo imetoka, Mwakinyo baadaye akaja akatoka akaenda kukata rufaa, sawa, pengine tukapata matokeo mengine tofauti na haya ambayo tumepata hivi sasa.
isiyo na option ya rufaa.
Yes, uko sahihi na ndio, PAF.
Na hao PAF na wenyewe, sawa, wanasema hukumu
Haijawagusa wao.
haijawagusa.
Imemgusa tu Hassan Mwakinyo peke yake. Wao binafsi hawajaguswa kwa maana ya hasara ambazo walizipata, labda nini Hassan anatakiwa kufanya, pengine kutoka hadharani kuwaomba msamaha, kuomba msamaha PAF Promotion kwa kile ambacho kimetokea. Wao hawajaguswa, hawaja
Sasa hapo ni mpaka na yeye akubali kwamba nimekosea, sio aone kama hii hukumu imetenda haki na yeye ni kweli amefanyaje, amekosea.
na ngoja na ndio amekosea. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram Hassan Mwakinyo, wengi tulikuwa tunapita jana kujua atazungumza nini. Tunamfahamu Hassan Mwakinyo huwa haishiwi cha kusema, na yeye akaandika hapa, anasema alielewa mapema sana huu mchezo mchafu, nia ovu pamoja na dhamira zao mbaya na hatima iliyotengenezwa kwa thamani ya pesa. Anafikiri sasa bila kupepesa macho ya kwamba tunalazimika kuweka vitu waziwazi hadharani ili inapotokea tena ishu kama hii kuwe na adhabu ya maamuzi, hususan kwenye mchezo wetu. Ni kweli pesa inaweza nunua haki na utu wa mtu, lakini hiyo ni kwa mtu boya asiyejua, sorry nimetumia kama ilivyoandikwa, asiyejua thamani na haki zake za msingi. Akaweka hapa see you soon. Kwa hiyo tumsubiri pia Hassan Mwakinyo, huenda akakata rufaa kama hichi ambacho unakizungumza.
Champion mimi namjua, champion atakuja tu.
Sawa, yote kote, mpo wangu, hebu tuifunge hii vizuri. Tuimalize hii. Achana na kila kitu ambacho kimetokea. Of course hasara zimetokea kwa upande wa promotion. Huku Hassan Mwakinyo tayari pia na yeye career yake kiujumla ni kama of course imetia doa, yes, imeingia doa kwenye career
Doa imepata doa.
Kisa Mwakinyo huwa anakaa mwaka mzima haja fight.
yake hiyo.
Sisi sikafunga wania.
Sawa, ni sawa, lakini what if yakaja makampuni mengine yanataka kufanya kazi na Mwakinyo, yakaja kujua hizi dosari ambazo zilitokea.
No.
Tayari kuna dosari MZEE wa JAMBIA ambayo imekaa. Mpo tuifunge hii, tunaiwekaje? Mabondia wetu kuna kitu wanatakiwa kujifunza ama
Si mabondia tu, mwanamichezo yoyote, athlete yoyote ajifunze na kuheshimu nafasi ya mikataba. Leo inamkuta Mwakinyo ni figa kubwa kwenye boxing. Hii inaonyesha kwamba sheria inafanya kazi na mtu yoyote. Kwa hiyo cha kwanza ni kuheshimu sana mikataba. Yes, mi bahati nzuri kwenye kucheza kwangu kwenye upande wa football nimesaini mikataba, najua wakati gani mkataba unakuruhusu wewe kuwa huru kuweza kufanya mambo yako. Kwa hiyo walio kwenye industry, iwe kwenye boxing, football, michezo mingine yote inayohusisha kusaini, hata sisi makazini kwenye kuheshimu mikataba.
ya mikataba.
Hili ni somo kubwa kwa mwingine yoyote.
Sawa, hukumu imetosha, lakini mpwa kulingana na kile ambacho kimetokea, hasara zilizotajwa, milioni 1 faini, mwaka mmoja kufungiwa.
Mimi no. Oh, upo sahihi kwenye swali, lakini kuna vitu viwili. Kuna kuclaim fidia na yani kuna kuclaim fidia. Hii kesi iliyokuwepo hapa ya kitendo cha kutokupatikana siku ya pambano sio ya kuclaim fidia.
Ndio.
Kama unaweza kufaili mashtaka ya kuclaim fidia sasa baada ya kushinda hapo kutumia ile copy of judgment, inaweza ikakupa mwongozo. Kwa hiyo awali kama ulinisikia kwa ufasaha nikimnukuu Silas, nilikwenda kuhitimisha kwamba hukumu iliyotoka inastahili.
George.
Na niwaongezee kitu kingine kwenye kesi, kwenye appeal mara nyingi hawajikiti na msingi wa kesi, wanajikita na aina ya hukumu. Mathalan kesi ya kuiba kuku inasema kufungwa miaka 3 labda na faini 20,000.
Ndio.
Hakimu ana option ya kukuadhibu kwa vitu vyote viwili au kukupa kimoja miongoni mwa hivyo vitu.
Miongoni mwa hivyo ndio.
Sasa ikitokea mimi Tigana nime misbehave, kama nimeiba huyo kuku, japo namudu kununua ila nimeiba, nikaenda kuhukumiwa miaka 5, nitaclaim kuomba rufaa kwenye mahakama ya ngazi ya juu kutoka ile iliyotoa hukumu, nikisema kwamba hukumu yangu ina walakini.
Ndio.
Walakini wake uko wapi? Walakini wake upo kwenye aina ya adhabu anayepaswa kupewa mtu aliye mwenye kosa la jamii yangu, kuiba kuku miaka 3 na faini ya shilingi 20,000. Mimi imekuweje niende kwenye miaka 5 na faini labda shilingi 60,000? Hapa hukumu yangu si sawa. Kwa hiyo nakatia rufaa hukumu iliyotoka, sio kesi ya msingi iliyokuwepo.
Ilokuwepo. Sawa mpwa, ehe.
Yes, kwa hiyo kwenye kukata rufaa atarudi huko, lakini Silas kabla haja explain hii kanukuu kipengele ambacho kimempa adhabu ikisema miezi 3 mpaka mwaka, faini 300,000 mpaka milioni. Unakuta vyote viko ndani ya kipengele cha adhabu.
Ya hukumu. Sawa. MZEE wa JAMBIA, fanya uzungumze na mabondia Kuona umuhimu wa kuwa na wasimamizi imara ili haya yote yasije yakajitokea. Mwanao sana yule, tunaamini katika hili utaweza kulisimamia na sisi tuimalize hivi.
Of course nitazungumza awe na wasimamizi imara, lakini pia mapromoters pia tunajuana. Umeelewa? Kwa sababu unajua hii inakata kote kote.
Sawa.
Sawa, mwisho wa siku ni kuwa na industry ya box ambayo itakuwa na afya kwa bondia, na kwa sababu hii ni biashara kubwa unajua.
Sawa, mzee wa Jambia, tunaibeba hivi na tuifunge kick off number 1 na kubwa. Tumetazama taarifa hapa ya kamishna ya ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania TPBRC ambayo jana ilitoa taarifa ya kumfungia kwa muda wa mwaka mmoja bondia Hassan Mwakinyo Champez kutokupanda ulingoni. Je, adhabu hii inatosha? Je, adhabu hii imetenda haki? Na we mtazamaji unayo nafasi ya kututumia hapa clip yako fupi ya video ukijirekodi na tuambie umepokeaje hiki ambacho leo tumekuwa nacho hapa kwenye mjadala kupitia Kickoff number 1 kupitia 0659 180 558. Na Airtel tumekuwa nao hapa ndani, upige mwingi bado inaendelea. Ni jukumu lako hivi sasa kuweza kununua bando kadri uwezavyo kwa kubonyeza nyota 149 nyota 99 alama ya reli, lakini kufanya miamala kupitia Airtel Money, bonyeza nyota 150 nyota 60 alama ya reli. Subiri draw kubwa ya kushinda milioni 50 na zile milioni moja moja ambazo zinatoka kila siku. Usisahau TV, friji, simu janja pamoja na bora bora zinazidi kutolewa kila kukicha na Airtel upige mwingi. Esther Maongezi nimekuwa hapa, Mpwa Tigana Lukinja, mzee wa Jambia, tunaifunga Kickoff number 1 kwa wakati huu.